Kangai.
Naam.
Poland hapo jana waliponea, walikuwa na kila nafasi ya kutesa na kuingia kwenye fainali, ingawaje walishindwa kufanya hivyo kwenye dakika 90, ikawalazimu waende kwenye matuta.
Poland me,
Vile vile pale ni bahati,
ni mechi za makundi na wajua walikuwa nyumbani Wales. Mechi ilikuwa katika uwanja wa Cardiff kule kwao kwenyewe. Mechi yenyewe ukiangalia udhibiti wa mpira Poland ilikuwa juu asilimia 58. Lakini ukiangalia shot on target Poland imetoka bila shot on target kwa mechi yote. Wakaenda kule walikuwa na 4 shot on target Wales au kupata bao. Matuta ya penalty yamevunja moyo Wojciech Szczesny. Alikuwa Arsenal, sasa yuko kule Juventus. Alipangua penalty ya dakika za ni ile mwisho kabisa na akatoa mchezoni. Lakini nafikiri kwamba Wales mechi kama hiyo walikuwa na 4 shot on target, wangepata bao moja, hii mechi wangeshinda, lakini mpira wa kandanda nasema kwamba mpira huwa ni miujiza pia na
lakini Wales tunacheza na watu ambao majirani zao wako kwenye vita, wao wenyewe kila siku wanaishi na uoga kwamba huenda kesho ikawa zamu yetu.
no, lakini wale ambao wako kwenye vita, unajua jana kulikuwa na mechi hasa jana nini Ukraine
Manake unasema jirani akinyolewa kwa maji. Ilikuwa na mechi dhidi ya Iceland na walishinda.
na walikuwa wanacheza kule Poland.
Ehe.
Na hiyo ni mechi ambayo Gudmundsson alifunga bao dakika 30, ndio akarudi akafunga dakika 54, kisha Mykhailo Mudryk akafunga dakika 84. Walikuwa wamepigwa lakini wakajituma, wanajaribu kuunganisha taifa kutumia michezo Ukraine.
Ndio.
Ni mambo ambayo nafikiri kwamba ukiangalia Wales bahati kwa yao walifanya kila wezalo kupata ushindi, na ukiangalia Ukraine ndio kuna vita kwao na kuna machafuko, lakini unaambia watu kwamba tuna nafasi kubwa sana kuunganisha taifa kutumia michezo.
Kupitia michezo.
Naam.
Lakini kivyangu ukiniuliza mimi Mkangai, nahisi kwamba taifa la Iceland lilikuwa na kila sababu ya kushinda mchuano jana.
Naam. Kwa sababu Poland nini haiko kwa Ukraine. Ili taifa ambalo limepigwa sana na Russia. Taifa ambalo wachezaji wanakutana tu kwingine kufanya mazoezi.
Mazoezi.
Lakini sasa unakuta kwamba unaangalia ubora wa wachezaji at individual level. Unakuta ile timu ya Ukraine ina wachezaji, iko na Zinchenko. Alikuwa ndio captain wa timu ya taifa ya Ukraine.
Yeah.
Mykhailo Mudryk, wachezaji wa haiba ambao ukiangalia Mykolenko wanacheza mpira katika ligi ya EPL. Ukiangalia Iceland kidogo wachezaji wao sawa hawana ile haiba kubwa kama. Kwa hivyo hapo unaangalia wachezaji ubora wao individual level, alafu katika viwango vya FIFA na ubora, alafu hili ni taifa ambalo limejeruhiwa sana. Ukienda shule unaweza kukuta Ukraine kama ni mtoto yatima, ushaenda shule yule mtoto unapata waziri, mtoto wa mwalimu afanyi vizuri ukilinganisha na mtoto yatima. Yatima anajua kwamba hapa nafaa nifanye vizuri, niboreshe maisha yangu. Mimi ni yatima. Sasa Ukraine kama yatima au ana kila kitu lakini hawezi kulima. Anategemea basari lakini anakupiga.
Tuangazie mpambano wa Greece dhidi ya Georgia ambapo Georgia walio